Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Nilikuwa namchukulia kama mwanangu na alikuwa ananiita mama. Ni vitu vingi tulikuwa tunashauriana naye.
Na tulipata taarifa ya kwamba marehemu Grace Mapunda kuna siku alikaa na waigizaji wote, akawa anawaambia kwamba jamani, tukamwangalieni Bi Mwenda, ni muda sasa hajaja location kushoot, tukamwangalia hali yake, kuonyesha kwamba alikuwa ni mtu mwenye upendo sana mkiwa location.
Hilo kwa upendo ndio usiseme. Alikuwa ni mtu ambaye yuko mwazi, hata kama utamkelekesha kitu lakini atakueleza pale alafu linaisha. Alikuwa sio mtu wa kuweka kinyongo. Alafu alikuwa ni mshauri mzuri tu. Ni msiba mkubwa kwa kweli, umetuumiza sisi wote. Sasa mimi mara ya mwisho kuongea naye ilikuwa ni Jumanne. Sikuongea naye kwa simu, lakini tulikuwa tuna chat kuhusu mambo ya sanaa tu basi.
Na maneno ya mwisho alikuwa ni anaangazia nini?
Ni mambo tu, sikuelewa kama atakufa jana, lakini mambo tu kukutana mtu na saba wake lazima mtataniana, mtaongea, mtaulizana vitu hata vya miaka 20 iliyopita, mtaulizana, mtacheka.
Ni kwa namna gani pengo hili ni zito lilizidika kwenye tasnia Mama Grace Mapunda? Watu pia alikuwa akimsifia sana, akisifika kwenye kulia sana, alikuwa anapatia vilivyo, kwenye kufurahisha alikuwa anafurahisha, akisimama kama mama anakuwa mama kweli, akisimama kama mtu fulani kwenye jamii anasimama kweli. Kwa namna gani hili pengo ni zito lilizidika kwenye sanaa?
Alikuwa anajitambua. Yeye alikuwa anajitambua kwamba mimi ni msanii. Unajua msanii ambaye anajitambua ni kama sahani ambayo iko kwenye kabati. Mboga yoyote itapakua, iwe wali iwe nini. Basi ndio na yeye alikuwa vile vile. Sio kwamba ni pengo, ni pengo kubwa ndio. Lakini sio kusema tu kwamba jamani nashindwa hata kuongea naye. Mimi niliona juzi kwenye grupu kwamba Grace kalazwa, anaumwa, yuko ICU. Sasa kuja kuulizia ndio akaniambia kweli kwamba Grace kalazwa. Sasa leo ndio tena naona Bosi Azizi chukua kanani katuma picha yake kwamba amefariki. Ndio
Sawa sawa.
hatuna namna, maana kila mtu na usafiri wake.
Sahihi.
Tuseme sisi wote ni abiria, tuko stendi. Kila mtu gari likifika usafiri wake ukija anaondoka, na kifo aga hakikosi sababu.
Sahihi kabisa. Ile siku ambao
Roho yetu yanakuwaje basi? Nauma jamani. Nauma.
kibinadamu kupendana, upendo, kuhakikisha kwamba ifikie mambo kama haya ni mambo mema tu tunakumbukana.
Tupendane, sio kwamba kifo ndio kinafundisha upendo. Afu kama umeumbwa, huu upendo ni huruka ya mtu. Huwezi ukasema tu kwamba nimeingia kwenye sanaa ndio nianze kupenda, au nimeona mtu amekufa nianze kupenda au nini. Mimi lakini mimi na sijui ni nyinyi waandishi wa habari au vipi, mnazulia watu kifo. Mimi hapa juzi kati nimeambiwa nimekufa mpaka wakatuma na picha na nini. Sasa sijui kwa mtalikemeaje hili.
Sio muwe mnatuona vifo nani kwenye misiba au kwenye nini ndio mnatukimbilia. Ili mtalikemeaje kwa waandishi wenzenu ambao wanatoa taarifa za uongo?
Sawa sawa.
Eh?
Kwa taarifa ni kwamba wanaotoa hizo taarifa sio wale waandishi wa habari ambao wanatambulika, ni vijana tu mitandaoni ambao wanaosema.
Huwa gani wakina nani? Mnaiona hii hapa.
Geuzia kule kwenye kamera.
Hii hapa. Sio vizuri. Kuna watu ambao wanatupenda wengi, mimi wamepata pressure kwa ajili ya kusikia matatizo kama haya.
Kweli. Taarifa nasema tangulia bibi, tutaonana baadaye.
Sio vizuri. Yaani mtu ambaye anafanya vitu kama hivyo anakuwa kama yeye ameongea na Mungu kwamba hatakufa au vipi.
Sio kitu kizuri.
Kila mtu kaandikiwa kufa. Sio vizuri kwa kweli. Lakini mambo kama haya mnayakuta au mnayasikia, hamyakemei wala nini. Yakemeeni kwa wenzenu hao.
Sawa sawa.
Sina la kusema tena.
Nasema sisi tukuache na pole sana, na tutajaribu kwa namna tuwezavyo kukemea hayo mambo.
Haya, asante. Poleni na nyie. Haya, asante.
Shukrani sana.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.